Za kupima afya. Sasa tazame taarifa hii. Kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wanaotumia simu zao kutambua hali ya afya zao katika miili yao, hali ambayo baadhi yao hutumia programu hizo kama mbadala wa daktari, jambo ambalo linaelezwa kwamba sio sawa, kwani umuhimu wa daktari unabaki pale pale hata katikati ya matumizi ya programu hizo. Frank Kashonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Teknolojia hii inajulikana kama self diagnosis na imeenea sana kutokana na urahisi wa kupatikana kwa programu mbalimbali za afya. Baadhi ya wananchi ambao nimezungumza nao wameelezea mtazamo wao kuhusu matumizi ya programu hizo, wengi wakikiri kuzifahamu na kuzitumia, ila suala la kuweka kando umuhimu wa daktari na kuzifanya programu hizo kuwa mbadala likoje kwa upande wao?
Upande wangu natumia applications za afya kwenye kudiagnose, maybe kuangalia labda baadhi ya dalili ambazo najisikia. Lakini kwa upande mwingine naona hii imekuwa kama tabia, sio kwangu tu na kwa watu wengine pia. Unaona? Sidhani kama ni kitu kizuri sana kwa sababu wapo watu ambao wamesomea, wana professional zao, wana ujuzi zaidi kuliko sisi ambao tunaziamini hizi applications. Ni vizuri kwenda na wakati, kwenda na muda, kwenda na maendeleo na teknolojia, lakini tusisahau ule usahihi wa mambo. Usahihi wa mambo ni kwenda hospitali.
Wengi wanatumia app ambao zinawaonesha kwamba hapa kuna injury sehemu yoyote, au kuna maumivu, au mapigo ya moyo yanaenda mbio, au pressure inashuka. Wakishazitumia zile zinawapelekea wasiende hospitali.
Watumiaji wa programu hizi mara nyingi huwa zinakaa kwenye simu, saa na hata vishikwambi. Lakini je, endapo kifaa hiki kikipotea, ni hatari gani inaweza kumkuta mtumiaji ambaye ameweka taarifa zake za siri zinazohusiana na afya yake? Sebastian Patrick ambaye ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia anasisitiza haya.
Na madhara makubwa sana kama utatumia application za afya hizi za kukagua afya na then data zako kaziacha mule. Wengi uwaga wana save zile data, kwa mfano zile document za vipimo wanazisave kwenye simu. Sasa hiyo inakuwa ni riski sana, inakuwa ni riski kama ukipoteza simu yako na alafu then yule ambaye ameiba au ametokea kuokota simu yako anaweza akatumia zile data kufanya ransom. Ransom ni kwamba akatumia data zako kuwataki wewe mwenyewe.
Wataalam pia nao wanatahadharisha juu ya hatari za kutegemea programu hizi na kuzifanya kuwa mbadala wa daktari, kama anavyoeleza Dr. Isaac Maro ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya jamii.
Daktari. Kwa kifupi ni kwamba inasaidia tu, ni tool au ni kifaa ambacho kinamsaidia daktari kuweza kujua hali yako ya kiafya kila siku ikoje, kwa sababu anaenda kumuona daktari mara moja. Lakini haimaanishi kwamba eti hii ndio mbadala wa wewe kwenda kumuona daktari. Kumuona daktari bado pana faida yake ile ile kubwa kabisa. Kwanza daktari atakufanyia examination ambayo hii ataona pia vile ambavyo ataviona. Sio tu hivyo, mtazungumza, utamweleza unavyojisikia. Sio tu hivyo, anaweza kaoda pia vipimo vingine vya kufanya ambavyo ni vya maabara. Vyote hivi vitasaidia sasa kuweza kujua kama kweli una changamoto. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba hizi app na vifaa hivi vya kisasa, teknolojia ya kisasa haiwezi kuwa mbadala wa wewe kwenda kumwona daktari.
Kwa ujumla, self diagnosis ni nyenzo inayoweza kusaidia kwa taarifa za awali, lakini haiwezi kuchukua nafasi ya hospitali au kumwona daktari. Franki Kashonde, EATV.
Asante sana Frank Kashonde kwa taarifa hiyo, na kama ambavyo nimekueleza mtazamaji kwamba tumekuuliza kwenye mitandao ya kijamii, nimekuona Wim Manik wewe ukituandikia ukisema kwamba unatokea Kishanje pale Bukoba, mtazamo wako kuhusiana na kuamini.